Tuliongea. No, tuliongea mimi na wewe kwamba press yangu ni tarehe 11, huyu mwanamke itafanyika tarehe 18, anafanya nini hapa? No, it's like uni disrespect. Umeshanielewa? Mimi nimekuja kwenye media, umeniambia tarehe 11 ni issue yangu.
Hii ni kazi.
Boss Malisa tuliongea lakini issue.
Usneni.
No, tuliongea mimi na wewe kwamba press yangu ni tarehe 11, huyu mwanamke itafanyika tarehe 18, anafanya nini hapa?
Usneni. Ah, sasa
No, it's like uni disrespect. Umeshanielewa? Mimi nimekuja kwenye media, umeniambia tarehe 11 ni issue yangu.
hii ni kazi.
Huyu anakuja kufanya nini?
Ah, hii ni kazi. Sawa.
Tumeongea, umeniambia tarehe 18 anafanya press yake na watu wake. 11 ni ya kwangu. Si ndio?
Medi.
11 si ya kwangu?
Sawa, hii ni
Sasa kwa nini anakuja kuchukua attention yangu na mimi ndo nimeanza kuongea?
sawa.
Cool down.
No, Boss Malisa, you're not serious. Kwa sababu mimi hata tukuongea hivi na hatujakubaliana hivi.
Huyu ilikuwaje tarehe 18? Mimi sina maelewano na huyu mwanamke, anakuja kufanya nini? No, seriously, huyu anakuja kufanya nini? Maana yake ni kwamba kunikosea mimi heshima, kwamba mimi sina maana kuwepo hapo. Nilimwambia Lulu sina maelewano naye tangu tuna shoot, si ndio?
Naomba hii ni kazi.
Ha?
No, tufanye press.
Mimi siwezi.
Tufanye kazi. Mimi nakuomba kwa heshima yangu. Naomba wewe. Naomba
Hapana bosi, sisi tulichokubaliana ni vitu viwili tofauti.
twende. Twende, naomba.
Na ndio maana nilisema mnitoe kwenye kazi yenu.
No, naomba iishe hivi, naomba kwa heshima yangu.
Mimi siwezi. Siwezi.
Tufanye tumalize tuliishe.
Wewe huwezi kwa sababu wewe mshamba tu.
Wewe mwenyewe mshamba Hemedi, mbwa wewe.
Wewe mshamba, huwezi kukaa na mimi moja.
Mshamba wewe.
Naomba sasa,
Ndio maana nilisema contract yenu niko tayari kuirudisha, siko tayari kuendelea na hii Lakini kwa sababu inazinduliwa,
Mimi sitaki bosi.
naomba, ndio, naomba mimi.
nilisema mimi nitakuja kuzindua, lakini kama wewe manager mimi siwezi kukaa.
Kwa sababu nimekuja kwenye kazi.
Sasa anakuja kufanya nini?
Hii ni kazi yangu. Naomba tumalize.
Maana yake kapendeza serikali, kwa nini?
Lulu, naomba kwa heshima yangu. Ngoja.
Kwa nini awe
Ndio, mimi naomba niongee naye. Lulu, naomba kwa heshima. Hemedi, naomba no.
Siwezi, mtu ananiongelea vile shiti bosi.
maana yake kajipanga yani by the way
Sitaki. Mtu ananiongelea vile shiti.
Nakuomba tumalize press. Please, Hemedi, please calm down.
Siwezi.
Please. Naomba, pole. No, calm down. Naomba tukamalize. Calm down, please. No, usilie, please, no. Naomba tukamalize.
No, it's not fair. It's not fair kwa sababu kila mtu ana brand yake.
Tumalize hii press.
It's not fair.
Sawa, naomba ufike pale usiongee. No, ameshaongea basi. Sawa, naomba tu. Sawa, ameshaongea, please calm down, please. Please. Akutukani tena. Please, naomba.
Kwa sababu sio session yake.
Naomba please.
Sio session yako Lulu.
Usilie, naomba usilie. Njoo ongea naye, nimeshaongea. Maliza.
Tukataa kuja kuzindua hapa kwa sababu nilikuwa najua tunaanzisha kazi.
Siwezi, naona ananiongelea.
Lakini nilisema siwezi kufanya hii kazi kama huyu mwanamke atakuwepo na Hemedi atakuwepo.
Mimi nimemfanya nini ukaka? Mimi nimemfanyaje?
Sasa hapa anafanya
Au mimi ana shida gani na mimi huyu?
Basi. Hautaongea tena. Sasa maybe sikiliza. Sasa hivi nabaki mimi ndo mzungumzaji.
no, but
No, nabaki mimi ndo mzungumzaji. Naomba usiongee.
hilo unaweza kukaa huko. Sorry.
Mimi nitaka Sawa, naomba.
Mtoto wa kiume ana tabia kama za kike.
Sasa si bora mimi, wewe si fake tu. Si bora mimi na mambo ya kike sawa. Na mambo ya kike kwa sababu nimezaliwa na mwanamke. Wewe vipi Joyce wewe?
Please. Please.
Samahani.
Naomba ndugu waandishi wa habari, samanini sana, naomba hichi kilichotokea kisiruke. Please, naombeni sana kisiruke. Najua tumewakwaza. Hii ni kitu ambacho kilitokea kutoka kwenye, walianza ugomvi wao wenyewe huko kwenye set wakiwa na rekodi hii tamthilia. Tulijaribu kusuluhisha, lakini tulishangaa tu tukaona kwenye mitandao. Kwa hiyo mi naomba mlichokiona hapa kiishie hapa, kisiende hewani, na tutajaribu kuwasuluhisha, tunaendelea kuwasuluhisha kwa sababu tunapenda wafanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo mi naomba Lulu na Hemedi hamtaongea, tu focus na kile ambacho kimetuleta hapa. Ndugu waandishi wa habari, hii kama alivyosema director ni tamthilia ambayo ni kali sana, ni nzuri sana. Kama Hemedi alivyozungumza, yeye ameplay part ya kuwa kama Simon, lakini akiwa ni gospel singer, naona ambaye Ana act kama main character, lakini Lulu Diva ambaye kwa jina la kwenye movie anaitwa Belinda, yeye pia ameact kwenye character, anatoka kwenye familia ambayo kama anataka kulipiza kisasi. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kila mtu anatarajia, anatamani aone sehemu ameplay Lulu, lakini ukiangalia team ya actor na actress ambao wako hapa, kila mmoja na nguvu yake na ukubwa wake. Kwa hiyo hii ni tamthilia kali ambayo haijawahi kutokea na tunaenda kuizindua rasmi tarehe 18 Jumatatu ijayo. Episode ya kwanza itaruka kupitia ST Swahili Plus na itaruka saa 2:45 usiku. Watu walipie visimbuzi vyao mapema, walipie vingamuzi vyao mapema, kwa sababu itakuwa inaonekana kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2:45 usiku kupitia ST pale Serena. Kwa hiyo tutawajumuisha pamoja, wote watashiriki kama mlivyowaona hapa, wote watakuwepo katika hiyo uzinduzi ambao utakuwa pale Serena tarehe 18. Kwa hiyo msikose kuangalia kupitia kwenye TV. Wale ambao hawataweza kufika, basi mtaangalia kupitia TV ambayo itaruka live au episodi ya kwanza kupitia ST Swahili Plus ambayo inapatikana kwenye dekoda zote mbili ya dish na antena. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, niwaambie kwamba haya yaliyotokea hapa ni ya kwao binafsi kwenye mitandao yao ya kijamii, havihusiani na kazi yetu. Na tarehe 18 tutakuwa nao wote.
Siwezi kuwepo tarehe 18 boss, samahani sana. Nakuheshimu, siwezi kuwepo tarehe 18.
No, tarehe 18 wote tutakuwepo kama mkataba unavyosema. Tutakuwepo.
Boss Malisa, na kuheshimu sawa? Na umesema hii haiendi kwenye media, si ndio? Si umeshawaambia waandishi?
Ndio.
Mimi siwezi kuwepo tarehe 18. Kwa sababu siku yangu ambayo tulikubaliana ni leo, na nilikwambia nimefanya msimu wa kwanza, huyu manzi tumezinguana, na kufanya kazi na mtu ambaye una kinyongo naye manake nini? Huwezi kucheza na mtu ambaye una kinyongo naye, manake lazima mtaharibu kazi.
Medi,
Na nikakwambia meneja wangu alikucheki. Naomba niongee boss. Meneja wangu akakwambia kabisa kwamba tuko tayari sawa, tuko tayari kurudisha pesa yenu, lakini sio mimi kuendelea na Lulu.
tuko na vyombo vya habari.
It's either Lulu atoke au mimi niendelee.
Yaani wewe Hemedi.
Kama wewe unaona tarehe 18, wewe kama
Hemedi wewe ndo utatoka.
Hemedi.
Yaani kutoka wewe ndo utatoka.
Tuko kwenye time, tuko na vyombo vya habari.
huyu vipi?
Yaani wewe ndo utatoka.
Hebu tulia. Tulia Hemedi.
Hatukutaki.
Wewe unaigiza nini kwanza?
Ah, wewe mnyamaza.
Lulu.
Sikia, Mzee Chilo, nakuheshimu, naomba nitoke. Samani, mimi nafikiri
Wala hakuchoki.
Basi kama unaniheshimu kaa.
meneja wangu alikutumia email akakwambia tuko tayari kurudisha pesa yenu kama huyu anaendelea, kwa sababu siwezi kuwa comfortable kufanya naye kazi. Tarehe 18 mtakuwa wenyewe.
Basi Hemedi.
Samani, samani.
Please kaa.
Nakuheshimu sana kijana.
Nenda.
No, naomba samani. Sorry. Sorry, maybe this is not for me. Sorry. I'm too big for this shit. Unaanza kuigiza wewe unanyonya kwa kuletea dharau hapa.
Ndio maana nikasema babu yangu. Kwani sijasema Hemedi?
Mimi siwezi kuwa babu kwako. Kaa simama na mimi atuone nani babu.
We vipi? We nenda.
Simama mimi na wewe tuone nani mzee. Simgusi mimi. Sipigi wanawake.
Medi, naomba utoke nje. Naomba utoke nje.
Sipigi wanawake.
Naomba pita.
Nipite wapi? Nipite wapi?
Pita Idris. Pita.
Huko naenda chooni.
Pita huko, pita kule.
Funguo yangu ya gari.
Eti kule na choo. Idris unajua.
Funguo yangu ya gari.
Hii kwanza ni
Funguo yangu ya gari.
Naomba uongee. Sikiliza, naomba
mimi siwezi.
Lulu tulia basi.
Mimi sina chochote cha kuongea boss man.
njoo kaa hapo ongee.
Basi tulia.
Naomba uongee. Malizia.
Siwezi kuongea chochote. Hii ni very disrespect.
Naomba uongee
No, no, no.
Kwa sababu tulichoongea na tulichokuja kukubaliana, nilichokuja kukiona hapa ni vitu viwili tofauti.
ukarakta wako.
Hiyo kwanza ni kutokuheshimiana na kutokuelewana katika misingi ya kazi.
Naomba. Sorry ndugu waandishi wa habari. Naomba aongee kidogo, naomba aongee dakika moja tu.
Mimi sina cha kuongea boss Malisa. Siwezi kuongea chochote kile. Siwezi.
Ongea tu umeplay part gani tuko, ongea tu umeplay.
Siko katika mood ya kuongea. Ongea wengine kwanza. Mimi siwezi.
Wao wameshaongea, wewe ndio tulikuwa umechelewa.
Tumeshaongea wote.
Naomba uongee kitu chochote tu please.
Tumeongea. Ongelea kazi tu.
Ongelea kazi tu.
Lulu ongea basi. Ongea.
Ngoja niwaambie.
Please.
Yao mambo yenu naomba yabaki huko huko. Hapa tuko StarTimes kama StarTimes kwenye kazi. Kwa hiyo naomba usilie, naomba tufanye kazi.
Yeah.
Au mambo yenu kwenye mitandao yabaki kwenye mitandao tu. Naomba ukae. Naomba ukae uongee.
Yeah.
Naomba ukae uongee dakika moja tu. No, usilie, usilie please.
I can't, siwezi.
No.
Ongea kuhusu kazi kidogo. No.
Ongea tu kuhusu kazi. Njoo kae hapa. Safi.
Mm.
Okay.
Maji hayo. Try to calm.
Trying to calm down. Ndugu waandishi wa habari, kama tulivyokubaliana, naomba hichi kitu kisiende kabisa. Calm down.